Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mtu aitwaye George Shaban, jina maarufu Peche. Huyu ana miaka 55, ni Muha, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kagomu, kata ya Mahina. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto wake wa kumzaa ambaye anaitwa Emmanuel George Shaban, miaka 14, mwanafunzi wa shule ya msingi Nyangurukuru, kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa mahindi mabichi mawili kwenye shamba la jirani yake. Kitendo hicho kilikuwa kinafedhesha familia, lakini kinamfedhesha yeye kama mzazi. Hivyo aliamua kuchukua fimbo na kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake, na baada ya kuona mtoto wake amezidiwa, aliamua kumpeleka katika kituo cha afya cha Buzuruga kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini hali ilibadilika, baadaye mtoto huyo akatakiwa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ambapo bahati mbaya mtoto huyo alipoteza maisha. Kwa hiyo huyu baba amekamatwa, na kimsingi baba huyu baada ya tukio hilo la kikatili kwa mtoto wake aliamua kujisalimisha katika kituo cha polisi, ambapo na sisi bila kuchelewa tukamtia mbaroni na kuanza kushughulikia tukio lake, ambapo naye kwa sababu ya hayo aliyofanya naye atafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kuwa umekamilika. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtu ambaye anaitwa Pius Makoye, umri wake miaka 25. Huyu ni mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Bandit ambaye alikuwa analinda katika kituo cha kuuza mafuta cha Burunda. Kituo cha kuuza mafuta cha Burunda kipo katika wilaya ya Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Tukio hili lilitokea tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu katika kituo hicho cha kuuzia mafuta muda wa saa 8:30 za usiku huko katika kijiji cha Ngoma, kata ya Igalula, wilayani Sengerema, ambapo watuhumiwa hao wakiwa na silaha za jadi walivamia kituo hicho cha kuuzia mafuta na kumjeruhi na kitu chenye ncha kali na kusababisha kifo chake huyo bwana ambaye nimemtaja hapo juu. Baada ya kutekeleza unyama huo, walipora fedha kiasi cha shilingi 3,400,000 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye kasiki iliyokuwa imewekwa pale katika ofisi za kituo hicho cha kuuzia mafuta. Sasa baada ya tukio hilo, jeshi la polisi hatukulala. Mara moja tuliingia katika misako mikali iliyohusisha askari wa doria, iliyohusisha askari wa doria na operations mbalimbali zikafanyika, lakini iliyohusisha askari wenye weledi wa hali ya juu, askari wa idara ya upelelezi. Kwa hiyo wote waliingia kazini kuhakikisha kwamba wanawasaka wahusika hao waliofanya tukio hilo na kuwatia mbaroni ili waweze kuchukuliwa hatua. Sasa katika tukio hilo tukafanikiwa kuwakamata hao watuhumiwa, jumla yao ni wanne. Wa kwanza ni dereva wa bodaboda, jina lake sitalitaja kwa sababu za kiupelelezi, na mkazi wa kata ya Katoro, wilaya ya Geita katika mkoa wa Geita. Wa pili ana umri wa miaka 25, ni dereva bodaboda pia, mkazi wa mtaa wa CCM, kata ya Katoro, mkoani Geita. Watatu na wanne hawa ni walinzi wa kampuni ya ulinzi inaitwa Bright Security. Mmoja ni mkazi wa Igoma jijini Mwanza, mwingine ni mkazi wa Kisesa katika jiji la Mwanza. Wote ni walinzi wa kampuni ya Bright Security ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiajiliwa kwenye malindo mbalimbali, lakini wanageuka kuwa wezi wakishirikiana na wahalifu wengine. Kati yao ni hao wawili ambao tayari nimetaja maelezo yao ambao tumewashikilia.